أيها الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nahnu naishu mujtama'una al-yawma tahdiyatin kabira fi dini wal akhlaq wal qiyam. Ulimwengu wetu wa leo, jamii yetu inakubaliwa ama imekumbwa na changamoto kubwa za kidini pamoja na maadili ambayo kwamba mwanadamu kama Muislamu anastahili awe nazo. Min asri thaqafi, maadili na changamoto hizo zimeenda kuingizwa katika tamaduni wa harbu naima, na vile vile na vita laini, wa dhughut al-iqtisadia, na shinikizo la kiuchumi. Wa kathiru minan nas, na utaenda kuona watu wengi katika zama hizi, haswa shabab, zaidi ya watu wengi ni barobaro ambao kwamba yafqiduna thabatihim diniya tahta ta'thir asalib, wameenda kuwa hawana msimamo, hawana uthibitiko wa dini yao ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatarajia kwao, kwa ushawishi wa mitandao na maisha yasiyoendana na Uislamu. Al'an yujadu alhajatu almas, kwa msingi huu kuna haja kubwa ambayo kwamba ila tawjihi almuslimin, kwenda kuwaelezea na kuwapatia nasaha Waislamu na utamassuku bilquran wa sunnatul rasul sallallahu alaihi wa sallam, waende kushikamana na Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi zaman al-imtihanat wal fitan, katika zama hizi ambazo kwamba tunaishi zama za mtihani wa kifitna. Ndio leo mada yangu nikaita thabatul iman wal akhlaq fi zaman al-fitna, kudumisha imani na maadili katika zama hizi za kifitna tulizonazo. Ndugu zangu Waislamu, mmoja katika washairi wakubwa anasema liaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balighu fi haliki dhulumat. Anasema Waislamu au waumini wako na nuru mbili mzito ambazo kwamba wako nazo katika maisha yao, lakini fama balighu fi haliki dhulumat, lakini ninashangaa sana kuona kwa waumini wao wanaishi katika giza wakati wao wako na nuru mbili, wako na Qur'anul Karim, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na sunnatu Rasulillah, na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini malasaf wanaishi katika giza ambalo kwamba ni kama mwanadamu au mtu ameshika tochi mbili katika mikononi mwake, lakini bado anaenda kujigonga na vikuta na miti. Yamaanisha kuwa nuru zile mbili au tochi zile mbili hauko tayari kuzitumia, hauko vizuri kuzikabili, kuziangalia, kuangalia athari na matarajio yako yanayopatikana katika nuru kama zile mbili. Ndio lau tungelikuwa tunazishika nuru hizi mbili kwa huyu mwanadamu ambaye kwamba anataka kupambana na changamoto hizi za maisha, Nuru zile mbili zinakuwa ni dira na ni mapu kamili ya kumpelekesha saada fi dunia wal akhirah, akapata furaha ya dunia yake na vile vile na akhira. Lidha yujadu nuqat raisiya, kuna nukta ambazo kwamba vipi tutaenda kukabiliana na hizi changamoto za fitna kwa ulimwengu wetu ambao kwamba uko nao, kwa sababu hatuna thabat, hatuna msimamo wa kinafsi ambao kwamba mwanadamu anaweza kuwa nao msimamo huo akauanza alipo kulingana na dhurufu za maisha yake alipo nayo, na akawa ni anashikamana nao hadi kufa kwake. Bali huyu mwanadamu anakuwa ni kama bendera, wakati upepo unapoelekea ndio anapofuata. Mara anakuwa saliha, anakuwa mja mwema, mara anakuwa sayia, ama anakuwa mtu mbaya, kwa wakati huo wa maisha ambao kwamba tulionao. So ni vipi mwanadamu au ni vipi sisi kama waumini tutakuwa na msimamo wa kuwa na dini thabiti ambayo kwamba aliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiapply katika maisha yetu sasa hivi tulionayo. Maisha yetu yameingiwa na changamoto chungu mzima. Kuna changamoto za kimaterial unaweza kuziona ambazo kwamba mwanadamu anaathirika. Mathalan, katika TV unayoiona imeenda kufundisha maisha ya ndoa ya mwanadamu yamekuwa ni kama business baina ya mar'atu wa rajul, kati ya mume na mke. Imekuwa ni business ambayo kwamba kijana akiwa tayari kuingia katika bahari ya ndoa anajoea, anaenda kufanya biashara. Na mwanamke vile vile ambaye kwamba anapandiwa na changamoto za kisaikolojia kuwa mimi nitakapoingia katika ndoa maisha yangu yatakuwa mazuri zaidi, nitapelekwa sehemu ile, nitaingizwa sehemu ile, wakati hajui katika lengo ambalo kwamba inamuweka katika ndoa ni lengo lipi. Ndio hapa zile TV zinatuonyesha kuwa hii ndoa ambayo kwamba unataka kuingia inastahili zipatikane biashara kati ya mke na mume. Mke atarajie mazuri mingi kwa mume, wakati mume akiwa yeye ni mtoaji sana kwa mke. Hapa ndio utaenda kuona hivi vita ambapo kwamba tunaziita harbu naima, soft war, zinaanza kwa upande huo bila kuvitarajia, kwa sababu mara nyingi zinaingia kilogic, kimantiki, kiakili, kinaingia kisaikolojia. Wakati huo haujui wapi unapelekwa, wapi ulikuwa na wapi wewe unastahili kutoke kwa huyu mwanadamu. Sasa utapata mitandao ambayo kwamba tulionayo yanakuwa ni kama vita vya laini kati ya maisha yetu. Tunaenda kuona madhara katika vita vya juu vinavyoendelea zinakuwa na athari kubwa kwa huku tuliko kuliko waliopo. Mathalan kwa Palestina utaona kuwa wengi wanauliwa, wengi wanateswa, lakini kihakika ni sisi ndio tunaumia kifikra, kwa sababu sisi vita vyetu vinakuwa vikubwa zaidi kuliko vile vita, kwa sababu tunapelekwa wakati hata mtandao unakuambia share, like, wewe unaenda mchango mkubwa wa kuendelea vita vinavyomaliza watu bila kujitambua. Hii ndio inaitwa soft war. Yaani uko nyumbani unapigwa na feni, unapigwa na AC, lakini mwanadamu yule yule anaenda kuchangia vita vinavyoendelea kwa kuuliwa na kunyanyasa Waislamu ambao kwamba tuko nao bila kujitambua. Hapa ndio utaona hizi ndio changamoto zinazopatikana katika kudhibiti imani na dini ambayo kwamba sisi tulizonayo. Twende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaposema, anasema Mtume, yati ala nnas, itakuja kwa watu zamanu alqabidu ala dinihi kalqabidu ala aljamr, itakuja zama ambazo Kushikamana na dini kwa watu utakuwa ni kama kushikamana na moto. Yaani wanadamu hawawezi kuikumbatia dini yao na wakaikipelekesha kama vile maamrisho ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, wakaiona hiyo dini kushikamana kwao ni kama moto, hauwezi mwanadamu kuingia. Kivipi? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad anasema athabatu ala al-iman bilibadati wal-ilm, kushikamana mwanadamu kuwa na udhibiti wa iman inaanza wakati ibada zake, masiri maisha yake mwanadamu, ambayo kwamba maisha yale yanaoana na elimu. Wakati ibada zote tulizonazo, kwa hiyo mwanadamu anastahili atambue kuwa hii ibada si kuswali na kufunga peke yake. Ibada ya mwanadamu ni kullu ismu jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-a'mali wal aqwali dhahirati wal batin. Ibada ya mwanadamu ni kitendo chochote ambacho kwamba mwanadamu anachokifanya kikiwa kitendo kile kinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiwe ni kwa siri au ni kwa dhahiri, kiwe ni kikubwa au ni kidogo, hiyo ni ibada. Ukimaanisha hivi kuwa ukilala katika kitanda chako cha halali, wewe uko katika nini? Uko katika ibada. Lakini fikra zetu zote zimeenda kuwa haya maisha, kazi tunazozifanya si ibada. Ibada ni kuswali, haiendi. Ibada ndio maswahaba na ahli baiti zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa maisha yao yote wakiishi katika ibada, ndio wakapata saada katika maisha yale wakiishi, na wakaenda kupata furaha sehemu waliko. Huu ni msingi wa mwanadamu ambao kwamba ndani yake kunakuwa na changamoto chungu nzima za maisha anayoishi. Katika moja ambayo kwamba itatusaidia kuwa na thabati katika dini yetu ni himayatul akhlaq fi zaman al-i'lam. Ni lazima tuwe na kinga. Al-ilaj khairun min al-wiqayatu khairun min al-ilaj. Wanasema kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Ni lazima mwanadamu awe ni CCTV ya maisha yake, awe yeye anajiangalia sehemu alipotoka, anajiangalia sehemu aliko, na anajiangalia sehemu anapoelekea. Hapa ndo atajigundua, kwa sababu Imam Ali karramallahu wajhahu anasema man arifa nafsahu faqad arifa rabba, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujigundua nafsi yake ina shida gani, ina furaha gani, ina changamoto gani, huyo ndio wa kwanza aliyomjua Mola wake. Vipi utamjua Mola wako wakati hujijui nafsi yako? Kwa hivyo ni lazima ujigundue min aina, yani wewe umekuja kutoka sehemu gani, wa ila aina, na unaelekea sehemu gani. Wakati ukitaka kugundua umetoka wapi na unaelekea wapi, ni lazima ujigundue wa fil aina wa fil hadir. Sahihi unatenda nini? Sahihi una mchango gani katika dini yako? Sahihi una kitu gani ambacho kwamba kitapelekea kuinua maadili yako na akhlaki yako kama Muislamu? Kwa hivyo himaya, mwanadamu ni lazima ajikinge, ni lazima ajipatie tiba ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kuepuka fitna ndogo ndogo zilizo nazo, ili apate kuwa na msimamo wa dini ambayo kwamba atakuwa nayo. Vile vile an yakuna almuslim qudwatan hasana. Ukitaka kufaulu kwa ahli zako, kwa familia yako, ni lazima uwe role model mzuri wa hiyo familia. Haiwezekani kwa kujidanganya kumletea mtoto misahafu 12 katika nyumba achague anaosoma, kumpatia miswala ukamnunulia kila rangi ili apate kuswali, wakati wewe si msomaji Qur'ani, wakati wewe si mswali uswali, kisha watarajia familia ambayo kwamba iko na wewe iwepo ni yenye kufanya mambo hayo, haiwezekani. Ndio utamwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Namna alivyodili na wanafiki, namna alivyodili na mukadhibin, waongo, wenye fitna ambao kwamba wanaleta collision katika dini. Hakuwa anaongea sana katika mdomo wake, bali ilikuwa anafanya practical kwa vitendo. Ndio yule jamaa siku moja ilikuwa anaweka ada ya kwenda kumtupia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mlangoni mwake uchafu, matumbo ya mbuzi, vitu vinavyonuka anamwekea. Kila Bwana Mtume akitoka lazima achukue vile vitu akaweka kwa dustbin. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule jamaa hakuweka ile zawadi. Bwana Mtume akasema, leo zawadi yangu sijaikiwa. Akaamua kwenda mtaa ule kuulizia, yuko wapi yule jamaa ambaye kwamba kila siku nikifungua mlango kuna zawadi ananiwekea. Akiulizia Bwana Mtume akapata habari ya kuwa jamani mgonjwa. Bwana Mtume akaamua kwenda kumtembelea. Akifika katika nyumbani kwake, akibisha mlango, jamaa akichungulia ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema, leo Bwana Mtume kanijia leo, anataka kulipiza kwa kila kitu ambacho kwamba nikimfanyia. Alipata habari, mlango haufunguliki, anatetemeka. Mke wake akamwambia, huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadili yake na vitendo vyake vinakuwa tofauti kati yetu, tufungulie, bila shaka amekuja na kheri. Bwana Mtume akafungulia mlango. Alipoingia Bwana Mtume akamwambia, nimepata masikitiko makubwa baada ya kukuona. Kila siku naniwekea zawadi kwenye mlango wangu, leo sikuona, nikaambia mgonjwa, ikabidi ndio kukutembelea, lakini sikukutembelea kwa mikono mitupu, wewe mgonjwa, ziaratul marid, nimekuletea matunda yaliyo mazuri ambayo kwamba yatakupatia afya ya kuendelea kulifanyia zoezi ambalo kwamba ulikuwa unalifanya. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani anapatiwa tiba ili aendelee kufanya mabaya alikuwa akimfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaniambia kwa Bwana Mtume alikuwa anapenda, la, ile ni dawa kisiria, ni message ile kivitendo, practically anaonyesha. Yule jamaa akahuzunika na huku akitamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadan rasulullah. Jamaa akaslimu kwa kitendo kile. Lakini lao ingelikuwa ni mimi na wewe, ingelikuwa umeenda polisi kuweka hiyo tayari ni kushtaki, na ukaenda kumdhania ambaye kwamba anakuwekea kusie, ukamdhania mwingine kwa sababu ya chuki, ya hikdi, ya hasad, ya vijicho ulivyonavyo katika maisha yako, ukaenda kumfanyia mtu mwingine ambaye kwamba siye yule ambaye kwamba ilikuwa imekusudia. Kwa hivyo katika hizi zama za fitna tulizo nazo zinapendekeza zaidi sana mwanadamu kufanya vitendo na zimeleta athari zaidi kuliko kwa maneno, kwa sababu maneno tunapata sehemu nyingi, tunapata kuona sehemu nyingi, lakini vitendo ambavyo kwamba tunawafanyia ahali zetu, watoto wetu, wake zetu katika hizi zama za fitna ndio zinawakuza maadili ambayo kwamba wewe kama baba, wewe kama mlezi, ndio ambayo kwamba unaotaka. Ukibadilisha ikhtiyaru uslub ala hayatak, ukabadilisha mtizamo wa maisha ambayo kwamba wewe unaenda, ni lazima familia, ni lazima watoto wako, ni lazima mke wako atabadilika kulingana na vitendo vyako. Hii inapelekea kwa huyu mwanadamu ambaye kwamba ako tayari kuwa na thabati katika maisha yake ili aepukane na vitu kama hivyo. Jingine ambalo kwamba litapelekea kuwa na thabati ni qiraatul Qur'an. Qur'an ambayo kwamba tunasoma Sisi imma tunasoma kupata thawabu kusoma harufu moja thawabu 10, au tunasoma Qur'ani ya kutubadilisha maisha yetu tulionayo. Kwa sababu kuna hadithi imepokelewa nasema tafakkuru saa, mwanadamu akakaa faragha akawa ni mwenye kufikiria kwa misali moja ya makhlukati la khairun min alf rak'a, yule mwanadamu anakuwa na ubora zaidi kuliko yule mwanadamu anaswali raka 1000 za sunna. Isali ni moja, ikawa wewe unakaa faragha na kuenda kuangalia mambo na makhlukati la katika ulimwengu, ukaenda kujihesabu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Mwanadamu akajikalkulate maisha yake aliona kwa saa isalili moja pekee yake, huyo anakuwa bora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule anayeswali sunna raka 1000. Qira'atul Qur'an, tafakkuru wa tadabbur. Kusoma Qur'ani kwa mwanadamu anastahili kufikiria anachokisoma na kuzingatia ili apate kuapply katika maisha yake anayotembea nayo. Utaona Waingereza mara nyingi si Waislamu, lakini wanatumia kitabu cha Qur'an cha kwenda kuwabadilisha maisha yao, cha kwenda kuwapatia mwanga na nuru ya kuumba vitu vingi. Lakini mimi na wewe mpaka leo hatuwezi kuumba kijiti cha kibiriti. Kibiriti ambacho kwamba tunakitumia katika maisha yetu, kijiti chake hatuwezi kuiunda. Watu wanaunda vitu kisha alafu ukisema hawa ni waganga, wameenda kutumia, kwa sababu Qur'anuna hayatuna, hii Qur'an ndiyo maisha yetu na ndio desturi na ndio katiba yetu. Sasa ikiwa hatutaitumia, wako watu ambao kwamba wataitumia. Ndio siku ile Qur'ani iliposambaa, zama zile washirikina na makafiri wakaona ni njia gani tutaenda kuoa Uislamu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashaweka plani zote ambazo kwamba Uislamu sasa hivi ushamezwa, Uislamu sasa hivi ushagandishwa, kwa ushakuwa thabiti katika mioyo ya watu. Tutatumia njia gani ya kuitoa ile Qur'ani aliyoleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Makafiri wakashauriana. Moja katika mashauri yao wakasema Qur'ani zote zichomwe, misahafu yote ichomwe, kwa sababu hii Qur'ani ndio inawapelekesha haya maisha yao. Jamaa akasema hapa tukichoma kuna mahafidh al-Qur'an, ni kama hatujafanya kitu chochote. Watu wamemeza Qur'ani katika maisha yao, ndio desturi, ndio mwelekeo, ndio tariki ya njia zao. Vipi tukichoma wakati wao watabadilisha mwenendo wa maisha yao? Hiyo rai ikawa sio, ikawa ni hawa watu ambao kwamba sisi tunawajaribu kuwatoa katika dira, lakini namna tunavyofanya Qur'an imekuwa ni kama maisha yao. Hudhuri durus wal muhadarat. Leo mitandao media, unakaa nyumbani unaangalia darsa inayotembea. Wallahi, from my experience, kuwa ukiangalia darsa katika TV au ukiangalia darsa katika simu haileti athari kama uko nayo hapo kwa hapo. Tatbiqat, yani unamtizama, unamgusa, lamsua, anayeongea unaweza mtizama na kumgusa, inaleta athari kubwa katika maisha yako kuliko wakati unatumia vineno za media. Hii ndio tunaona hii ndio harbu naima, hii ndio vita vya kifikra tulivyowekewa. Huko tayari kwenda msikitini, huko tayari kwenda holini kuangalia ni maulama gani wamekuja, ni maprofesa gani wamekuja, ili tupate ilmu direct. Wanaenda kwenda indirect, tunasema watatuma kwa YouTube. Huo ni harbu naima, ni vita vya kifikra tunapoelekea. Wasuhbatu ahlul khair, mara nyingine marafiki wanakuwa ni chanzo kikubwa cha mwanadamu kuishia katika maisha yake. Marafiki tulionao ambao kwamba wao ni marafiki wa kazini au wa maskani, wana dauri kubwa Sababu bia hii environment tulionayo inaleta athari ya kubadilisha kwa mwanadamu maisha yake haraka kuliko kitu kingine. Ndio utamuona rafiki yako akiwa ni mvutaji sigara, ikiwa huvuti sigara ile, basi itakuwa unafanywa practice ya kuendelea kuivuta sigara ile bila kukwambia navutwa hivi au vile. Kwa kumtizama ni rafiki yako kila siku anavuta ile sigara, unavyomuona ile ndio elimu unaichukua kwa kutizama. Rafiki yako ilikuwa ni mtu wa kupenda swala sana, ikiwa hupendi swala utaweza kumchukia rafiki huyo, kwa sababu kipindi kikiadhiniwa hayya ala sala au akisema as-salatu khairu minan nawm, huyo jamaa anaacha usingizi. Lakini ukisikia as-salatu khairu minan nawm, swala ni bora kuliko usingizi. Kwenye huo usingizi unasema an-nawmu khairu min as-sala, usingizi ni bora kuliko swala. Kivipi? Na useme kwa mdomo, unachukua shiti unatandika kwa kwingine, hiyo ndio maanisha an-nawmu khairu min as-sala, yaani kwa usingizi ninaopata ni bora kuliko hiyo swala ambayo kwamba unaipata. Ndugu zangu Waislamu, nataiji hadhihi al-khutba, natija ya khutba yetu ni lazima tuwe na taazizi thabatu dini, ni lazima kuamrishana msimamo wa kidini, tuwe ziadatu lwai bimuhafadhati hadha al-asr wa turku al-himaya, ni lazima kuchochea mshikamano na kusaidiana katika mambo ya kheri, na vile vile mwanadamu awe na kuongeza uelewa wa hatari ambazo kwamba tulizo nazo kimitandao na vile vile katika hizi zama ambazo kwamba tulizo nazo. Nasallallahu al-auna wa tawfiq lima yuhibbu wa yarda innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.